Hey guys, welcome back. Karibu sana. I had said that I'll say about my life story, but there are so many things that are coming in my head and I just feel like addressing them before zipotee. Unajua, it's like writing a story or writing a song. So something clicks in your head and you're like, you want to share it before ipotee kwa akili and before you start another thing. So now I want to address about there's this nini. I don't know if I can say, okay, let me just go general. Kuna hii issue when I was working as a house help and I felt like maybe I should help by sharing out for some things to see. Kuna, bosses, I like you so much, by the way. I appreciate you and you're so nice and you really helped me when I was working as a house help because I was in need of money and you really came in for me as I helped you as work. Now there's this issue that maybe nilipick one or two things. Kuna hii katabia inakwanga ya kuserve your husband. If they are those who are married or wale wenye wanakwanga na boyfriends, wale wa kukuja kuwatembelea wanaenda. Hatukatai kuwaserve. But sometimes also kwanga saa zingine unasaidia your spouse. Unajua you are the ones who pushes us. Unapata msichana amechukua ama ameanza kwenda na your hubby. Why? Huyu msichana, okay, mimi, let me just say myself. Nimepika chakula vizuri, I have put on the table, still you want me to serve your husband and you are there. Nitamserve because it's ni kazi, ni umeniandika nikusaidie kazi, nitamserve. Yes, it's okay. But my question is, your husband and unajua, let me tell you, as ladies, nani, what was it? Samson was a strong man. Na hata siri yake ilikuwa na, it was between him, it was between his parents and God and himself. But it was just a lady, outside lady, mwenye alifanya nini? Mwenye alitoboa hiyo siri. Na Samson akafanya nini? Akaanguka. So me as a house helper, I also have my own feelings. Unaniambia ni serve your husband. Yes, it's okay. I can do that even diligently. I can do it. But on conditions. Saa zile hauko, I'll take that responsibility, I'll do it. But kama uko, please serve your husband. Serve him. And again, unajua, like for us, and let's say mimi, my days when we were growing up, boys hawakuanga allowed kwenda kitchen, si ndio? Well, mostly ilikuwanga like, okay, it was like boys, they're supposed to bring, but not to cook. Them, they're supposed to just bring food, and as ladies, we are the ones supposed to cook and serve them. So maybe you got married to this man mwenye okay, alilelewa na hiyo principle that boys are not supposed to go in the kitchen or to serve themselves. It is us ladies who are supposed to serve them. Take it to your mandate. Because when you are dating, at least ulijua likes zake, nini zake venye anapenda before you mlikuja pamoja. Wewe umetoka job, sawa, naelewa umechoka, lakini hata kuchukua tu kijiko tu userve your husband, unangojea house girl amserve. Naye husband kama hao wenye walilelewa ile ya like ladies are supposed to be the one to serve them, anaona hey, house help anakuwa more responsible than you, then ana divert. Na because sasa wewe lady pia wewe as a house help maybe umeanza pia wewe kukuwa na hizo feelings, mna connect. Mkisha connect unapata wewe as the house wife ama the owner of the house umenyang'anywa tu husband ukiona. So those are the mistakes we make for us ladies. Another thing, kwenda gym ni mzuri by the way, kufanya tizi ni mzuri. Sasa unafanya tizi alafu unarudi kwa nyumba unalala. Okay, yeah, sawa, lala ni kwako ni sawa. Kuna msichana wa nyumba atakuletea chai mpaka kwa bed juu umechoka, umetoka gym umechoka, ama umetoka exercise umechoka. Atakuletea breakfast mpaka kwa bed, sawa. Kuchukua tu hiyo kikombe, ukishamaliza tu kukunywa chai, uchukue tu hiyo kikombe, urudishe tu kitchen, ni ngumu. Eh? Unaamka, unaoga, unaenda unakaa kwa TV, unawatch TV. Huwezi hata chukua tu hiyo kikombe tu upeleke kitchen. Unangoja tena house girl venye alikuletea, tena yeye ndiye atakuja achukue, apeleke kitchen.
Kwa hiyo bedroom yenye alikuletea uko hapo na your husband. Your husband anaona tu hizo vituko zote. Na maybe ni wale husband wenye wali, at least wa nowadays wako sawa. The digital world imesaidia most of the people, at least wameanza kuchanuka. But I'm just trying to say this to help someone, because sometimes so many cases we have ever had that husband aliacha his wife akaendea house girl. Mko pale dining table mnakula, unasikia tu husband anasema, "Hey, this food is so nice. Yeah, it's so nice. Yes, it's good, it's nice. Yes, the house girl has done a good marvelous job." But for you, husband akicommend hii kitu, for you to kumconfuse ndiye asiendelee kuconcentrate hapa, macho yake yaanze kuangalia the other side. Please serve that husband. Ukimaliza chakula ikisha kwa table, toa tu vyombo peleka sink. It won't cost you much. Unatoka unaenda kutoa tizi, lakini hata kubeba tu kikombe tu kutoa penye tu umekulia kikombe kupeleka kitchen ni kazi, lakini uko unasema unataka kucut weight. Yaani tu kutembea tu, see, that is part of at least exercise, unaona? Hata kama umeandika msichana kwa nyumba, saa zingine msaidie. Huyu msichana anaenda off Sunday, ametoka asubuhi maybe kama amekutengenezea breakfast, ameandaa table and everything. Vile mlikunywa chai hapo sitting room, hapo ndo vyombo zitabaki mpaka venye huyu msichana atarudi jioni, ndiye anatoa hizo vyombo dining. Alafu niambie kama uko married, husband wako hataanza kuangalia huku na huku. Bedroom yako, bedroom ilikuwanga bedroom ni yako. Mimi hata mimi tu vile sasa nimeanza tu kuwa with my own, mimi hata bed yangu sipendangi mtu kunispreadia. I love spreading my bed myself. Unapata mtu, bosses, I'm addressing specifically bosses. Acha kuruhusu msichana wako akue msichana wako wa nyumba mwenye anakusaidia kazi ya nyumba kukua like niende anakufanyia kila kitu. Yaani imebakisha tu kidogo hivi akuoshe. Imebakisha tu kidogo hivi akuoshe. Bedroom hutaki hata bedroom tu spread bed. Unangojea msichana wako wa nyumba ndiye atakuspreadia. It's okay, it's okay, tunaeleweka. Wenyewe kuna saa zingine unakuwa umeshikana kazi hapa na pale yako ya ofisi and maybe outside job, ama like uko busy throughout, it's understandable, the lady atakusaidia. Lakini wakati wenye uko, make your own bedroom. Stop being that too lazy. Ati unaamka tu unaachanisha tu bedroom hivyo. Eh? And you're there with your husband. Unaacha tu hivyo. Alafu unaambia msichana nyumba akuja tu. Husband ataona, huyu msichana anajua kutengeneza room vizuri. Ageuke macho aangalie huku kwingine. Mami. Let us not lazy too much, ladies. Hata kama ulilelewa hiyo soft life. Mimi, my daughter, yani like as much as sijakuwa kwa life yake 100%, but the little time nimekuwa naye, unajua watoto wenye wamelelewa na nyanya zao, grandmothers wenye wanakuanga saa ingine wamelegea kidogo. But I usually make sure anytime anakuja kukaa na mimi, before I leave the room, hata kama ni kukuja kutake breakfast chini ama kutengeneza breakfast chini, lazima akuwa amespread bed yake, amepanga room yake. And that one she knows. Hakuna time hata moja atatoka room kama hajatengeneza, unless ni ile labda ametoka na anarudi huko immediately. Lakini ile ata anakuja kupika breakfast ama anakuja kutake breakfast na ameacha room yake ikiwa hivyo hivyo, ananijua. So most of the time I usually say this. Please, please, ladies, sisi wenyewe ndio huwa tunajiangusha and we are enemies of ourselves. Why? Because umeachia msichana, ni huyo ndiye atapika, huyo ndiye ataosha vyombo. It's okay, it's okay, ni kazi yake. But vitu zingine wajibika, especially when you want to protect your own. If you have children, take time, have time with those children. Acha kuachia tu msichana wa nyumba children, watoto wako throughout, watoto wako tu wako na msichana wa nyumba throughout. Wewe mwenyewe hata hujai chukua time kukaa na watoto, kuongea na wao, ujue hao watoto wakikaa hapo wanakaa. Remember, this is a stranger you brought in this house. This is not your blood and flesh. But like umeachilia tu huyo msichana ndio anafanya kila kitu kwa nyumba, kila kitu. Sometimes even take your time, go through your house, angalia hapa na pale na pale kama kuna kitu yenye nini nini nini. This is your house. Huyu msichana atatoka aende, wewe ndio utabaki hapo. Watoto wako anaweza kuharibia watoto na wewe uko tu ati watoto wako sawa. Unaona? So sometimes sisi wenyewe ndio watu tunajilegeza. I'm not saying sometimes watu wako busy. I'm not saying that nini, but I'm just trying to say that anytime you are around, especially guarding your own husband, because hapo ndio penye kuna kuanga na shida. Unapata msichana wa nyumba kumbe anaenda mna share and you don't know why, because umemwachia your husband.
Enda anakulelea husband. Haya, kitu ingine, msichana wa kazi ameshamaliza kazi yake, like jioni amepika, mmeshakula, ameclean mpaka kitchen, ameenda kulala. And maybe your husband or your boyfriend anakuja late around 9 10 huko usiku. Okay, late after the house girl amemaliza kazi yake, ameenda kulala. Labda anataka kukula ama anataka kunywa chai ama anataka atengenezewe kitu. Bado tu ya kuchukua hiyo initiative pole pole tu, roho safi, enda tu tengenezee your husband or your boyfriend mwenye amekuja kutembelea chai. Unapigia msichana nyumba, "Please tengenezea nani chai, please tengenezea my hubby nini, please chemshia my hubby food, mserve, mlete." Unaambia msichana wa nyumba, umemwamsha akuje achemshe food, aserve your husband because wewe hauwezi mserve. Kuserve tu na ni food ishapikwa ika hapo. Please, unaamsha msichana nyumba, please. Alafu mi by the way kuna nilikuja kuchukia hii jina please kwa sababu niliona hii jina please ina take advantage. At please serve baba nani, seriously? Mimi nitakuja hapo na night dress transparent. Husband aniangalia, aone, hivi ataivert macho. Remember sisi ladies tunaweza angusha amani na few just a seconds. We umelala, uko kwa room umelala, umechoka, ni sawa umechoka, naelewa mami, naelewa. Lakini kuserve tu husband yako tu, hata tu kumpea food alafu mwambie, "Aki nimechoka, we kula tu, ukimaliza ukuje tulale." Lakini tu at least umetake hiyo initiative ya kumserve. Unaamsha house help, ati please chemshia baba nani food umpe. Alafu mnasema ati umenyang'anywa ya husband. Such small things, as ladies, let us learn and avoid such things. Hii vitu ndogo ndogo. Alafu another thing yenye sisi bosses tunakosea. Uliandika huyu msichana ukamwambia kwa nyumba yako ni wewe, your husband, maybe na two children or one children or four children. Kidogo kidogo relative ndio huyo amekuja ashakaa hapo. Mwingine kidogo, before you know it nyumba imejaa relatives. Na kunanga kitu mbaya kama relatives. Relatives, they are stress. Akikuja kwa hiyo nyumba anaonanga kama hiyo nyumba ni yake kabisa. Like hakuna kitu utafanya, atafanya vitu vile anataka. Unaona? Alafu unajua sasa wewe unashindwa utafanya nini? Hata kama boss wako anakutreat vizuri, lakini kuna tu our relatives wanakuja wanafanya vitu venye wanataka, wanaharibu vitu hapa na pale, hawataki kujua. Na wako tu hapo. Unakuwa na stress. Please, kama umeandika msichana wa nyumba na umemwambia kwa hii nyumba ni mimi na nani na nani, alafu make rules. Mimi hata kwa nyumba yangu kuna rules. Hawezi kuja tu kwa nyumba yangu hata kama wewe ni sister yangu, wewe ni brother yangu, wewe ni nani wangu, eh? Alafu uanze kufanya rules zako venye unataka. And I always make sure that everything is in order. Hakuna venye wewe utakuja kwa nyumba yangu. Me, by the way, I will know when something is wrong in my house because I know it more than anyone else. So kitu yenye tunakoseanga, umeandika msichana wa nyumba. Huyu msichana by the way ni weak kwa sababu yeye kuna wale wanakuanga waoga kama mimi nilikuanga muoga. Anashindwa atakwambia aje. Unaona kama umenunua kitu, labda tuseme kama chakula ya watoto. Your relatives watakuja labda akule hiyo chakula ama haribu tu. Kuna wale tu wa kuharibu tu. Anaweka chai anamwaga, hakunywi yote. Anaweka chakula inamwaga kwa dustbin. Yaani anakula tu kidogo anamwaga ingine. Si uweke tu chakula kidogo yenye utakula, hata ukikosa kushiba, heri ujiongeze kuliko kujaza sahani alafu unaimwaga kwa dustbin. Kuna mtu huko nje analala njaa. So can we just avoid hizi vitu kidogo? Lakini mimi my key point yenye imenisumbua sana ni sisi bosses. Mambo ya kuachia msichana bwanako, achana nayo. Let the girl cook. It's okay to cook. But serving your husband when you are around, please. Let's stop that habit. Hatunaambia msichana nyumba, serve baba nani. Letea baba nani maji ya kunawa. Baba nani ako hivi, mfanyie hivi. Chemshia baba nani maji ya kuoga. Okay, ni sawa nitachemsha. Lakini pia kuweka kwa besheni kupeleka bathroom pia mimi ni bado ndo huyo. Weka mpelekee bathroom.
Alafu yeye akuja na towel, saa ile umeinama unaekelea besheni hivi, Towel yake ianguke. Na pia wewe unataka kulive that soft life. So utajiachilia tu upate ball ndio useme mimba ni yake ndio ukatalie kwake. Ndio saa zingine mimi naonanga problems zingine sisi wenyewe ndio tunajiletea. Ati unanipeleka kwa court ati sijui oh this house help alininyang'anya bwana, ati sijui alizana, wewe ndio uliallow. Mbona unataka nimpikie? Mbona unataka oh, okay, kumpikia hata ni sawa nitapika. Mbona unataka nimserve? Mbona unataka nikutengenezee bedroom yako yenye ni your matrimonial room? Nikiona hiyo uchafu yenye nini nini towels mnajipanguza mna acha hapo mimi nioshe house help. Alafu husband akiona mimi niko more neat and clean than you, ana divert. Ama wakati nimeinama napanguza kwa room yako nimeinama hivi, kumbe ako nyuma ananiangalia na nichungulia. Because you allowed it. Uliachilia husband yako. Ulimwachilia, na because ulimwachilia, sawa, mwewe ni wengi huko nje, tutamkula tu. But I'm not saying mi niko kwa hiyo tabia, but I'm just trying to caution we ladies. Sometimes sisi wenyewe ndio tunaachilianga our husband, alafu tunaanza kusema oh, sijui nini, sijui nini. All these things saa zingine sisi ndio tunawaachilia. But I'm not saying all. Kuna wale, kuna nyumba niliai work, I really love that mama. Ni ile, I'm sorry, my eyes lately zimekuwa zikinisumbua. Nitaenda kuona nini, nitaenda hosi niangaliwe shida ni nini. Kuna nyumba nilienda sikuwahi hata jua bedroom yao, like ilikuwanga ever locked. Wakitoka wanailock, wakiingia wana lock. Sikuwahi hata tu kuchungulia hivi. Nguo chafu alikuwanga anatoa anaweka hapo nje, like nje ya mlango utachukulia hapo. Kuserve bwanake sikuwahi mserve. Bibi yake ndiye alikuwanga anamserve. No matter how tired she is, atamserve. Lakini kuna zingine unaingia kwani mtu amejiachilia ama ni ile sijui amejiachilia tu kabisa, amekuachia tu ni kama ni wewe ndio umeoleka kwa huyo husband. Kwanza kama bedroom, please. Jaribu. Hata kama umechoka kuspread bed hiyo day, funga mlango yako, enda utakuja kuspread siku ingine, your husband ataelewa, lakini unaachia msichana nyumba. Kama umeenda trip ni sawa na ushamzoesha kumserve, so utaambia msichana nyumba utaniservia baba nani siku zenye siko. Na pia yeye utamualert. Unaona? Umwambie sitakuwa but nani atakushughulikia. But hii mambo yenye tu umekaa hapo umenyorosha mguu una watch TV vizuri, unaambia auntie, alafu kuna hii jina inakuanga auntie please serve baba nani food. Auntie please nini letea baba nani maji ya kunywa. Hata seriously kuchukua tu glass na uchotee nini bwana yako maji, unataka auntie amchotee. Husband anaangalia tu. So we ladies sometimes sisi ndio watu tunajiangusha, but mi ningependa tu so, hizo weak weak things let's avoid. Because so many cases zenye zinakujanga tu, oh, house girl alichukua my husband, oh, house girl alipata ball na my husband. Because pia huyo house girl anataka kuishi hiyo bossy life. Na sasa wewe kama umemwachilia bwana yake, karibu anamuosha. Sasa akipata hiyo opportunity ya kumuosha, si atamuosha? Of course. So let us avoid such small small things. Otherwise, thank you so much. I just wanted to address that thing. Nilisikia ni kama inashinda iki click in my mind and I thought of addressing it. So thank you so much. I hope you learned something from that. Ladies, tusiachilie sana our husbands. Let's take care of them, okay? So that Mungu atusaidie tusikuwe na hizi mambo za side chicks, sijui oh, side chick, oh, sijui my house help alichukua, oh, sijui my husband alienda kutafuta nje. By the way, hata saa zingine unapatanga husband anaenda kutafuta nje kwa sababu anaona uko too lazy hata kuoga mwenyewe. Kama unatandikiwa mpaka kitanda, unaoshewa mpaka room yako yenye unalala, okay, ni sawa anaweza kuoshea room, lakini unaona hata mwenyewe kuosha tu panti yako ina ni shida, hata ya mzee hauoshi. Na mzee anapata huko nje mwenye anamuoshea, mwenye anamclean, mwenye ana nini. Unaona ametoka ameenda, unaanza kulia oh nini, ni wewe mwenyewe ulikataa to take care of your husband. Na ndio akaenda, akapata mwingine huko nje akaenda. Akikuja kwa nyumba uko lazy, umekaa tu hapo, unataka ufanyiwe kila kitu. So let's check on that. I'm just here also to encourage, apart from Telling my story, I'm also like discovering I can be a motivating person. So sometimes some things come in my head and I feel like addressing them. You know, it's like a song, eh? Ukisikia kuimba wimbo ikikuja kwa akili unaimbanga saa hiyo inaisha inatoka, alafu tena unarudi unaanza collecting. So yeah, I'll tell my story, my life story, but again, as I usually say, when something comes related to my life story, I usually like to share it while it's still fresh, so that when now I go to the part of telling my story, hakuna kitu yenye nini. And then when time inakujanga tu tena nasikia kushare my life story, I do share my life story. So stay tuned and let's continue encouraging each other, motivate someone, tell somebody something positive. People are going through stress currently, I've noticed. And let's just pray for each other and stay strong. Thank you so much. Have a nice time. Until we meet again.